Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakisubiri, wanakiexpect kutoka kwa moja kati ya memba wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. Namzungumzia KILLY ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wako pale katika lebo hiyo ya Konde Gang ambao wanafanya vizuri, yani mwenendo wake katika swala zima la kazi za mziki zinakwenda vizuri kweli kweli. Sasa KILLY bwana amekuja na hii issue mpya ambapo bwana hivi karibuni bwana alitangaza kwamba kutakuwa kuna Greenlight EP ambayo ni EP ya kwake yeye ambayo ilikuwa inatarajiwa kutoka siku ya jana, na watu wengi sana walikuwa wanaisubiri kwa sababu katika wasanii ambao kiukweli wanafanya vizuri pale Konde Gang na wakiachiaga ngoma zao zinaenda zinavunja rekodi, kwa sababu kuna ngoma kama mbili hivi zimevunja rekodi kwa upande wa pale Konde Gang, ni ngoma za KILLY. Basi watu wamekuwa wakisubiria EP hiyo ya KILLY kwa sababu humu ndani bwana ameshirikiana na Ibra, ameshirikiana na watu kama vile wakina Christian Bella, kuna collab kadhaa katika hii EP ya KILLY na watu wengi sana kiukweli walikuwa wanaisubiri, lakini mambo kidogo yamekuwa tofauti na vile watu walivyokuwa na expect. So kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wadau katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa kwamba mpaka leo hii ingekuwa tayari EP iko hewani. So moja kati ya wadau ambaye ni Abi Kubanga. Abi Kubanga bwana amezungumzia hili swala na amemuuliza KILLY kwamba imekuwaje. Baada ya kuuliza bwana Abi Kubanga amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa very considered pale Konde Gang, yani akizungumza kitu waga anazungumzaga kupitia mitandao ya kijamii hususan katika page yake ya Instagram, lakini kila anapozungumza bwana Abi Kubanga waga maoni yake yanafanyiwa kazi instantly, yani on the spot, yani haraka sana pale Konde Gang bwana waga wanafanyia kazi maoni yake. Na of course this time around the same thing applies. Abu Kubanga amezungumza na kuuliza kwamba bwana ile EP vipi tena, maana mlituahidi EP lakini mpaka sasa hivi bado haijatoka. Na of course bwana Harmonize pamoja na KILLY wote wametoa majibu kuhusiana na swala hilo. Hebu kwanza msikilize hapa Abi Kubanga akiwa anazungumzia hili swala and then twende tukacheck the way Harmonize pamoja na KILLY walivyo replay kuhusiana na swala hilo la EP ya Green Light kutoka kwake KILLY.
Oya Akili bana, ulituahidi tarehe 20 unaachia EP bana, na sasa hivi tunapoongea hapa ni tarehe 22 na sekunde zake zinazidi kwenda tukaka, hakuna cha EP, hakuna cha nini. Kwa nini mnatufanya hivyo? Lakini mashabiki zenu, kwa sababu mnapenda kutuweka na kiu, mnavyotuambia sisi mnaachia EP, watu tunapambana, tunatafuta mabando, tunatafuta nini, tunajua sasa kuna mzigo unataka kuja, alafu mwisho wa siku ji, umeshaelewa bana. Kwa hiyo mnatuangusha sana mashabiki zenu kiupande mwingine bana Killy, mnatuangusha sana. Yaani mwisho wa siku mnatutia wasiwasi, hata hiyo show yenyewe Tabata shule. Mwisho wa siku utakuja tuambie tu bana cancel the show. Kuna tatizo limetokea. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Abi Kubanga bwana amekizungumza, na pia vile vile hapa chini bwana katika caption of course ameandika kwamba bwana, kwa nini mna haraka ya kutangaza mambo kabla hayajakamilika? Akamtaga hapa Official KILLY na watu wengine kadhaa. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Abi Kubanga. So baada ya Abi Kubanga bwana kuzungumzia hilo swala, sasa ni kwamba KILLY bwana amekuja ameelezea hili swala kiundani, ambapo ameweka post alafu akaandika hapa kwamba bwana, hello beautiful fans, hello my beautiful fans, poleni na nawaomba mnisamehe pia kijana wenu, kwa maana najua mko na kiu kubwa mno ya kusikiliza mawe yaliyopo kwenye EP yenu ya Taifa, The Greenlight EP, ila mapendekezo ya Mwenyezi Mungu haikuwa kama tulivyopanga sisi kwamba EP ilikuwa itoke tokea siku ya juzi tarehe 20, lakini kulingana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu sikuwa na budi kusubiri pia. Hivyo napenda kuwatangazia tena upya kuwa the Greenlight EP is coming soon, is going to be released officially on Friday tarehe 25. Yani wame postpone ile tarehe, na sasa hivi kwamba hapa KILLY ameelezea kwamba hii Greenlight EP yake itatoka mnamo tarehe 25, na siku ya leo ni kama tarehe 22, 23, kwa hiyo zimebakia kama siku mbili hivi. Na hapa katika hii post yenyewe aliyopost ya kuhusiana na hii Greenlight EP imeandikwa kabisa pale remain 3 more days, yani zimebakia siku tatu EP Hiyo itoke. So inatoka mnamo tarehe 25. Kwa wale wadau ambao walikuwa wanaisubiri basi wafahamu hivyo kwamba inatoka tarehe 25. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba amesema kwamba ambayo ni kesho kutwa siku ya Ijumaa mapema, panapo majaliwa inshallah. So we have like 3 days to go, inabidi tuwe strong. Mashabiki zangu, hizi ni changamoto tu katika kazi, napenda na wapenda mno. Let's keep on subscribing to my YouTube channel, let's go. So hicho ndo kitu ambacho KILLY amekiannounce au amekitangaza kuhusiana na hiyo EP yake ya The Green Light EP ambayo ilitakiwa itoke tokea juzi, lakini wameongeza siku kadhaa mbele, hivyo itatoka Ijumaa mnamo tarehe 25 mwezi huu hapa wa Februari. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile harmonize naye pia amekuja amepigilia msumari na kuelezea hili swala, ambapo harmonize ameandika kwamba bwana Team KILLY poleni sana kwa kuvumilia. Nadhani jamaa anataka inapofika Afro East Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 ngoma ziwe bado za moto. Oya, more 3 days, afu akamtagi pale official KILLY. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Bwana, so ukiachana hiyo ni kwamba watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili swala ambalo KILLY bwana amekuja kulizungumza bwana, na ni issue ambayo watu wengi sana kiukweli walikuwa wanasubiri, wamekuwa disappointed kwa namna moja au nyingine, lakini pia vile vile sababu ambayo imefanya EP hii ichelewe KILLY mwenyewe hakuizungumza, lakini kwa mujibu wa harmonize alivyokuja kuelezea kwake katika page yake ya Instagram amemaanisha kwamba The Green Light EP bwana imechelewa kwa sababu labda KILLY mwenyewe anataka akija kuachia ngoma zake ziwe ziko karibu kabisa na siku ya tarehe 5, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ngoma zinakuwa bado za moto. Bwana, kwa sababu akiziachia siku, angeziachia juzi mpaka ije kufika tarehe 5 ngoma zitakuwa kidogo zimeshapoa, lakini akiachia hapo siku ya Ijumaa tarehe 25 obviously itakuwa imebakia kama wiki moja hivi au mbili kwa ajili ya kwenda katika tamasha la Afro East Carnival, ambapo moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba hapo bado ngoma zitakuwa ni za moto. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza harmonize kama vile kujazia tu hilo swala kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa KILLY of course watakuwa wamepata jibu na wameelewa nini kinaendelea. Kwa hiyo kama alivyowasihi mwenyewe KILLY kwamba wazidi kuwa wavumilivu, na sababu zilizofanya ngoma hii EP ichelewe ni sababu ambazo yeye mwenyewe pia ziko nje ya uwezo wake. So kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, basi kama wewe hujajipanga mwambieni Chinga aachie ile album. Of course kama unakumbuka vizuri pia vile vile pale Konde Gang bwana kulikuwa kuna plani za Chinga, namzungumzia Ibra, naye pia alitakiwa aachie album, so inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo watu wanaona kama vile KILLY kama hajajipanga bwana, bora Chinga aachie album. So hizo ni shauku za wadau, wamekuwa wakisubiri ngoma mpya kutoka kwa memba wengine wa Konde Gang pale wakina KILLY pamoja na Ibra. So ukiwa kama mdau wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment hapo katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.